Na mtazamaji, kunradhi kidogo hapo picha imekuwa na mushkil, lakini tutakuwa tunairekebisha. Ni taarifa yake Alan Ochanda. Mtazamaji, tusalie na masuala ya elimu, na ni kwamba mwanahabari Clement Masombo ameandaa taarifa kuhusu shule ya msingi ya Tigo iliyoko Jangwani, kaunti ya Marsabit, na ambayo imejitokeza kuwa kiungo muhimu cha kubadilisha maisha ya wengi katika jamii, hasa watoto wa kike, ili kuwasaidia kukata kiu ya elimu. Na licha ya kuwa wanaishi maisha ya ufukara kutokana na kuwa wengi ni kutoka jamii za wafugaji wa kuhamahama, shule hiyo inaendelea kuandikisha matokeo bora kwenye mtihani ama mitihani ya kitaifa.
Takriban kilomita 100 kutoka mji wa Marsabit kuelekea mji wa mpakani wa Moyale, shule ya msingi ya Tigo inasimama tisti kama msingi imara wa kuleta tumaini kwa wakazi wa eneo hili ambalo kupata elimu imekuwa changamoto kwa muda, hasa kwa watoto wa kike.
From Tigo School to Turbi is 30 kilometers. The school is found in Turbi, 2 primary school, and all of them, they are the scholars. Then from Tigo School to Bubisa is about 50 kilometers.
Ikiwa shule ya kipekee Jangwani, shule ya msingi ya Tigo sio tu mahali pa masomo, bali pia inalenga kuwa mahali pa kubadilisha maisha ya jamii kwa jumla na kufutilia mbali baadhi ya tamaduni potovu au zilizopitwa na wakati za jamii za wafugaji ambao ndio wenyeji wa eneo hili kame.
Parents, they don't value much education. At times, you'll find the parents wanted their children to look after their animals initially when there were animals there.
Nomadism affects education, formal education, because the way our education system was designed, it's not tailored to the needs of the pastoralist. Because if you look at Iran and Mongolia, you can start with the preschool all the way to you get your PhD in the mobile setup.
One, we know that kids are seriously challenged, especially girl child. There are serious cases of early marriages. There are serious cases of FGM. Of course, it's illegal, but still, we know that we have not wind up everything. So the school acts as also a rescue center for girl child.
Ni kwenye madarasa haya ambapo wanafunzi wanapata mwamko mpya maishani, wengi wakiwa wameasi ndoa za mapema, wengine wakiwa wametolewa malishoni wakichunga mifugo na kuenzi elimu kwa ubora wake. Elimu sasa imekuwa kivutio cha pekee.
Kwetu sisi tuko watano na mimi ndio wa kwanza, na sasa nilisoma vizuri ili niwasaidie pia wazazi wangu, sababu hakuna mwenye ako mbele yangu mwenye atawasaidia baadaye.
Medina Galgalo ni thibitisho tosha kwa waliopitia shule hii ya Tigo. Kwenye mtihani wa KCPE wa mwaka 2023, Medina alipata jumla ya alama 390 kati ya alama 500 na kuibuka kuwa miongoni mwa wanafunzi bora zaidi kaunti ya Marsabit. Amejiunga na kidato cha kwanza shule ya kitaifa ya wasichana ya Kaaga, kaunti ya Meru.
Sasa mimi niko na miaka 15. Kama hii shule ingekuwa hapa, mimi ningekuwa nimeolewa kama wasichana wengine venye wanaolewa wakiwa hii miaka.
Walimu wanajizatiti kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa masomo, wakiwasihi kuasi baadhi ya mila na tamaduni za kale zinazotajwa kama kizuizi cha mafanikio ya elimu eneo hili.
The first lot did the examination 2022, and there are 53 candidates. All of them made it to the secondary school. 19 got a national school, and the rest extra county school.
And if you look at this school in terms of location, it's very unique because if you look at all the schools in this country, they are either located in towns, in the cities, in small settlements. But this one is, as you can see, in the middle of nowhere.
Still, we have problem of teachers shortage in the school, but still we try to strive to complement giving some BOM teachers. You know, we those who will complete the teaching profession.
Walimu wa shule hii kwa ushirikiano na wanafunzi na mashirika kama vile The Pastoralist Community Initiative Development Assistance PACIDA wameanzisha mradi wa kilimo cha maeneo kame wakiwa na lengo la kuzalisha chakula ili kukabiliana na changamoto ya uhaba wa chakula.
The question is, how long should we keep on trying to beg or to request our donors to support the school? It's not sustainable.
And they told me 15 Varieties of crops can be grown in this place. 15. And then we bought appropriate seeds. We planted. We prepared the land and then we planted.
Kila jua linapotua katika eneo la Marsabit, shule hii ya msingi ya Tigo inasalia kwa ushahidi wa jinsi jamii inavyojituma kubadilisha maisha ya mbeleni ya wanao kupitia elimu na kupambana na changamoto zingine za kijamii. Clement Masombo, KTN News, kaunti ya Marsabit.
Ama kweli mtazamaji, ndio maanake unasema palipo na nia pana njia. Hiyo ni njia hapo imepatikana licha ya kwamba ni eneo la jangwa. Taarifa hiyo inaniruhusu nitamatishe taarifa hizi za Mbiu ya KTN. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva, nitarejea tena na kipindi Jukwaa la KTN mwendo saa 12, hivyo endelea kututazama. Kwa heri.